Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na ajali ya moja ya hizi ndege ndogo ambayo imeweza kutokea kule Kwale County kwenye maeneo ya Diani. Baada ya hiyo ajali, watazamaji wangu, je, kuna watu ambao wamenusurika ama wale wote ambao walikuwa ndani ya ile ndege wameweza kuangamia? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na hizi ripoti kuhusiana na ajali ya ndege ambayo imetokea kule mkoa wa Pwani, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine hapa nchini Kenya kuna ajali nyingine ya ndege ambayo imetokea kule mkoa wa Pwani hapo jana, watazamaji wangu, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2026. Kuna moja ya skydiving plane ambayo iliweza kuanguka ama kutua ghafla kule maeneo ya Diani. Ni habari ambazo watazamaji wangu hazikuwa zimeripotiwa rasmi, lakini kutoka kwa ile kampani ambayo inahusika na hii ndege ndogo ya skydiving hatimaye imeweza kupeana ripoti na kusema kwamba ndege yao iliweza kuanguka kule maeneo ya Diani, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, ni hiyo ndege mahali ambapo iliweza kutua ghafla. Unaona kweli ilipata majeraha na lile eneo limeweza kuzingirwa, limeweza kuwekewa ni eneo la crime scene. Hii ina maana ya kwamba ni eneo ambalo hakuna mtu yote ambaye anaruhusiwa kuingia pale isipokuwa tu wale relevant authorities ambao wanahusika na kufanya uchunguzi kuweza kubaini ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha hii ndege ama ni nini ambacho kiliweza kuishinikiza hii ndege ikatua ghafla na kuweza kupata majeraha, kwa sababu unaona kwamba hii ndege pale mbele iliweza kugonga mti na ikaweza kuumia. Nataka tu nikusomee hizi habari watazamaji wangu vile ambavyo zimeweza kuchapishwa, kwa sababu nimekuelezea hii ndege ilianguka hapo jana, lakini hizi habari ziliweza kushikiliwa kwa muda ndiposa iweze kubainika ni kweli ni ndege imeanguka na ni ya kampuni gani, na je, wale ambao walikuwa pale ndani wamenusurika ama wote waliweza kupoteza maisha yao. Unajua watazamaji wangu, hapa nchini Kenya kumekuwa na ajali ambazo zimekuwa zikitokea, ajali za ndege, na mara mingi zile ndege ambazo zimekuwa zikianguka zimekuwa zikisababisha maafa. Wote ambao wamekuwa kule ndani wamekuwa wakiaga dunia. Ni jambo ambalo the relevant authorities wamekuwa wakiliangalia ili kuimarisha usalama wa wale ambao wanasafiri kutumia anga, kuhakikisha kwamba hawatokumbana na hizi changamoto. Lakini cha kusaidia watazamaji wangu, zile ndege ambazo zimekuwa zikihusika kwenye ajali sana sana ni hizi ajali ndogo, sio zile ndege kubwa, ni hizi ajali ndogo aina ya helicopter, hizi kama skydiving planes ama hizi tu ndege zingine ndogo, lakini sio zile ndege kubwa ambazo zinaweza kubeba watu zaidi ya 100. Sasa watazamaji wangu, nataka niwasomee kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi kuhusiana na ni watu wangapi ambao walikuwa pale ndani walinusurika ama waliaga dunia, na baada ya kunusurika, je, walipelekwa hospitalini na hali yao ya afya iko namna gani sasa hivi? Skydiving plane was forced to make emergency landing after technical hitch, company confirms. Hii inamaanisha kwamba lile kampani ambalo linahusiana na ile ndege ya skydiving tayari imeweza kuconfirm ni kweli ni ndege yao ambayo iliweza kuanguka. Hizi habari watazamaji wangu zimechapishwa leo, lakini ajali yenyewe ilitokea hapo jana. Na habari zinaendelea zaidi zikisema fresh details have emerged after a skydiving plane operating in Diani was forced into an emergency landing on Saturday afternoon. Hii ndege watazamaji wangu ni hapo jana masaa kama haya ambapo iliweza kulazimika kutua ghafla, na ni huko kutua ghafla watazamaji wangu ndio kuliweza kuisaidia pengine isilete majeraha zaidi, isilete maafa zaidi, kwa sababu kama yule rubani ambaye alikuwa ndani ya ile ndege hangeweza kuchukua hiyo hatua ya kuland urgently ama ghafla, huenda hii ndege ingesababisha ajali mbaya zaidi kama ajali zingine ambazo tumekuwa tukizishuhudia hapa nchini Kenya, ikiwemo ile ambayo iligharimu maisha ya aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr. Mungu azidi kuiweka roho yake mahali pema peponi. The company operating the flight confirmed in a statement that every single person on board escaped without injury owing to the precautionary measures taken by the pilot. So unaona mtazamaji wangu, hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa wote ambao walikuwa ndani ya ile ndege ndogo, kwa sababu hata baada ya kuanguka ama kutua ghafla hakuna yeyote ambaye aliweza kujeruhiwa. Hii inamaanisha kwamba yule rubani alifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba ile ndege ilitua bila kugonga miti, bila kusababisha majeraha na kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye alikuwa pale ndani alikuwa salama. Hii inamaanisha kwamba huyu rubani aligundua mapema ya kwamba mambo sio mazuri, pengine ni changamoto za kiwedha, weather pengine ndio iliweza kuchangia ndege kuanguka. Inaweza kuwa ni mechanical problem, ile ndege ilianza kupata shida wakati ilikuwa pale angani, lakini imekuwa confirmed ya kwamba wote ambao walikuwa pale ndani, ingawaje haijaweza kubainika ilikuwa imebeba watu wangapi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hatujaweza kuripoti maafa kipindi hiki. Hakuna ripoti mbaya ambazo tumeweza kuzipata isipokuwa tu ile ndege iliweza kupata majeraha kidogo pale mbele, lakini wale wote ambao walikuwa pale ndani akiwemo yule rubani, wote wapo salama salmini. Thanks to the professionalism of the pilot and the strict safety procedures that are an integral part of our operations, the aircraft landed safely and all occupants are unharmed, confirmed the flight company. Hizo ndio habari ambazo tunazipata kutoka kwa ile kampani ya ile ndege ya skydiving. Images obtained by kenya.co.ke show the plane with its nose and front propeller appeared damaged and a broken wooden pole lies in front of the aircraft. So unaona watazamaji wangu, pale mbele ile propeller iliweza kuharibika, ile pale mbele ile nose pia unaona kuna majeraha, imekuwa damaged, lakini ndege kwa ujumla haikuweza kupata majeraha mengi, ni pale tu mbele ambapo ilienda kuland na kugonga pengine miti. Amid the mild veracity of the situation, the company maintained that there were no injuries. Hizo ndio habari njema ambazo nimekuelezea kwamba hakuna yoyote ambaye aliweza kujeruhiwa. Wale wote ambao walikuwa pale ndani walielekea manyumbani wakiwa wapo salama. The flight company detailed what happened during what was supposed to be a routine scheduled skydiving session at the coast. According to the company, the aircraft did not crash in the traditional sense, but instead carried out a precautionary emergency landing, a controlled move a pilot makes when a fault is detected. Today, during scheduled skydiving operations, one of our aircraft performed a precautionary emergency landing following a technical issue, stated the flight company. So watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezea awali ni kwamba ni technical issue. Saa zingine inaweza kuwa ni hali ya anga ndio mbaya, pengine kule mbele huwezi ukaona kuna ile mist and fog. Pia unaona ilikuwa ni technical issue. Hii ina maana ya kwamba ile ndege ndio ilikuwa na shida, bali hazikuwa shida za kiwedha. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hizi ajali za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya mara kwa mara? Yaani ni kama imekuwa baada ya miezi mbili, miezi kadhaa unasikia kwamba kuna ndege ambayo imeanguka, kuna ndege ambayo imeland emergency. Ni kule tu hivi majuzi watazamaji wangu jijini Nairobi, ambapo moja ya ndege ambayo ilikuwa imembeba seneta wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, iliweza kupata emergency landing wakati ilifika pale jijini Nairobi Wilson Airport. Hivi visa watazamaji wangu vimekuwa vikitokea hapa nchini Kenya, na sijui mtazamaji wangu uko na ujumbe gani kwa serikali ama the relevant authorities ambazo zinahusika na mambo ya usafiri wa angani, yaweze kuangaliwa vile ambavyo watakomesha ama kudhibiti hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, kwa sababu ajali za anga watazamaji wangu ni mbaya hata kuliko za barabarani. Angalau saa zingine barabarani watu wanaweza kuponea, lakini pale angani watazamaji wangu, mara mingi tumekuwa tukiona ya kwamba wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.